Si lile lile la mwaka jana?
15. Tarehe 15, tulia wewe kijana. Tunaingia Dodoma. Pale Dodoma pale bosi wetu yuko pale, tunaenda kupata naye mawili matatu.
Mtapanda treni.
Alafu asubuhi ya tarehe 16,
Ambaye bosi wenu si ndio waziri, si ndio?
tarehe 16 asubuhi tunaondoka na ndege ya saa 12.
Baba, treni hiyo.
Tunaondoka na ndege ya Tanzania asubuhi saa 12 au saa 1 hivi, tunakuja Dar es Salaam. Tutakaa kidogo, tutachukua wachezaji wetu, tunamchukua Mwenda, tunamchukua nani nani, Parapanda, tunaondoka nao kwenda Mbeya. Sasa huo muda kama utaweza kuwahi, kama utaweza kuorganize vizuri zai, mzigo wako nitakuwa nipo nao.
Sawa.
Kama itashindikana, tukishaenda kumalizana na Ken Gold Mbeya, tunarudi Dar es Salaam tarehe 19 mapema na ndege ya asubuhi.
Hapo.
Tukishafika Dar es Salaam tutakaa kama siku 4-5 hivi, alafu tutaenda zetu tena Mwanza, tutaenda zetu Bukoba kupitia Mwanza kucheza na Kagera na ndege ya jioni. Kwa hiyo tuna muda wa kutosha wa kupata hiyo tiketi. Chukuchuku, umesikia
Semaji hapo kwa Israel Mwenda tumeona jana mmemtambulisha. Sasa hapa tuko live.
interview?
Tuko live mbona muda mrefu?
No.
Hapo kwa Israel Mwenda mmefanikiwa kiasi gani kumtoa kijana Simba Sports?
Wamefanikiwa wapi bwana?
Hapana, hapana. Tutaongea ndugu zangu.
Masanza.
Tutaongea ndugu. Wewe Halidi.
Masanza.
Mwambie tuko live unajua eh?
Masanza. Mwenda alikuwa chaguo la ngapi baada ya kumkosa Lanso?
Wacha Lanso tulikuwa tunataka tumpe maisha, tulitaka tumkuze kipaji chake, tulitaka awe star, aungane na Black Stars, apate uzoefu wa wachezaji wakubwa wakina Benjamin Tanimu, wakina Anthony Trabitra.
Ndio. Ndio.
Lakini KMC kwa yani nyinyi mna roho mbaya kama nyoka, mnagonga mtu hapa mumli. Mmemnyima maisha wetu walikuwa tayari kashaanza kupendeza kijana wa watu, mnakuja ukanaye hapo. Kwa nini mtampeleka wapi?
Tunataka tumlete Singida.
Yaani mnaharibu future za vijana, hamjui tu.
Kwa hiyo na nyie kwa Israel mlifanya umafia semaji.
Hakuna kijana atakuja kutamani. Alafu on a serious note, kuchukuchuku, hakuna kijana ambaye atakuja kutamani kucheza KMC tena kwa sababu haya mambo yanayoendelea. Nyinyi mnaweza msielewe. Umeona Singida? Singida vijana wengi sana wameomba ruhusa ya kwenda kucheza Simba, wamepewa, waliomba ruhusa ya kwenda kucheza Yanga, wamepewa, kwa sababu tunaamini kuna ndoto pia. Mchezaji ataka tu aende hapo, akitoka hapo aonekane zaidi na zaidi. Sisi hatuwabanie wachezaji.
Vipi kuhusu Yusufu? Vipi kuhusu Yusufu?
Yusufu ni wa Fountain Gate, hakuwa mchezaji wetu, lakini mmeona hawa wakina Duka Bwe.
Alikuwa mchezaji wa timu gani?
Hakuwa mchezaji wetu. Alikuwa Fountain Gate Yusufu.
Fountain Gate msimu uliopita ilikuwa inaitwaje?
Achana mambo ya msimu uliopita. Mimi nakwambia ni mali ya Fountain Gate. Vipi?
Babu vipi? Kwani huyu alikuwa timu gani?
Acheni kuwabania wachezaji, kujaribia. Nyie mnaona sifa lakini mnajaribia. Acheni wachezaji wakacheza, hapo wazawa mnawabania. Rafiki yangu anapata nafasi kama hivi.
Semaji, tumalize na Israel.
Kuna ndoto ndugu zangu.
Tumalize na Israel Mwenda.
Ibra akafanyaje?
Israel tumeona jana katambulishwa Singida.
Ibra Mali mchezaji wetu tayari tumeshakamilisha dili lake 100%. Kwa hiyo tunakuja kumchukua hapo Dar es Salaam, tunaenda naye Mbeya. Atakuwepo kuangalia angalia timu inavyocheza na yeye, lakini pia tayari anaingia kwenye kikosi moja kwa moja, ataanza programu yake maalum ya mazoezi.
Kaka Isla ni product ya KMC eh?
Product ya KMC gani bwana wewe, ndiye mnashinda kukaa na wachezaji vizuri.
Lakini si unalijua hilo?
Kwa hiyo Isra beki wa kulia bora kijana, mtamuona na uzi wa Singida Black Stars. Huku ndio anastahili kucheza. Kwa mtamuona ndugu zangu.
Huko ndo kutampendeza.
Huku atapendeza kweli. Anakuja kupata uzoefu, timu ambayo ina squad inaweza kumjenga pia hata yeye kwenye karia yake akapata vitu. Kwa hiyo kwa sasa ni mali yetu. Tunaomba muache kumtajataja sana Banyingata. Na ana exclusive interview yake ya kwanza ya kwake mwenyewe tutaifanya hivi karibuni na mtaiona, atazungumza yeye mwenyewe akiwa ndani ya uzo wa Singida Black Stars.
Ndio.
Akiwa na tabasamu hapo handsome kama Masanza.
Acha utani. Tunasikia hela za kuvunja mkataba wa Simba nyie ndo mmetoa bana, kwa sababu walishatangazwa wameongeza mkataba.
Hapana, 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 hapana. Yeye ni mchezaji ambaye ana management yake ndo anashughulika na hayo mambo. Sisi kazi yetu ni kupeleka ofa kwa mchezaji. Yeye maamuzi na management yake ndo anaangalia ofa ipi inawafaa. Kama wanaweza kuvunja, wanavunja. Ni biashara bana.
Kuna kitu ambacho mlikuwa mnasubiri bila shaka kutoka kwa Israel, kwa sababu tulisikia tetesi mwanzoni kwamba Israel enda Singida, lakini hamkumtambulisha kwenye Singida Big Day. Mlikuwa mnasubiri amalizane naye vizuri na timu yake ya zamani ili na nyie msiingie kwenye migogoro ya kumchukua mchezaji bila kumalizana na timu yake.
Yeah, ni sahihi. So, dili la Israel lilikuwa halijakamilika, lakini pia tulikuwa tunampa muda yeye na uongozi wake kufanya maamuzi ambayo yako sahihi na ambayo hayataleta shida kwa mujibu wa kanuni.
Ndio.
Sisi tunaamini sana kwenye kujenga mahusiano na vilabu vingine, hatupendi migogoro, na ndio maana sisi tulikuwa na interest na mchezaji kama Lanso wa KMC, lakini baada ya kuwasiliana na uongozi wake tukashindwana, tukaamua kuachana na hiyo deal, tukaenda kwenye deal nyingine.
Ndio.
Lakini tungeweza kung'ang'ania kwa sababu Lanso alikuwa anatamani kucheza Singida Black Stars, ila tuliheshimu mikataba yake, tuliheshimu uongozi wake, tukaona hatuwezi kwenda naye, tukaachana naye.
Ndio.
Halikadhalika kwa Mwenda, Mwenda pia tulimpa nafasi na tujaribu kuongea na uongozi wake.
Ndio.
Baada ya kila kitu kukamilika, tumefanikisha deal na sasa anakuwa mchezaji wetu.
Sawa Masanza, tukushukuru sana, tuache kidogo na chukuchuku.
Adebayo kashafika.
Mko wapi kwanza?
Victor Adebayo amefika kwani?
Yuko wapi kwanza huyo? Mko wapi?
Chukuchuku anaongea na simu. Victor Adebayo amefika?
Mchezaji yote ambaye tumemtambulisha mtamuona akiwa amevaa jezi ya Singida Black Stars na ligi ndio inaenda kuanza.
Bana, Victor Adebayo anatua KMC kweli? Eti KMC anatua Singida kweli?
Yeah, tumeshamtambulisha na mkataba wake uko tayari na tayari ni mchezaji ambaye anaingia muda wowote kutoka sasa.
Simba walishindwa hapo.
Tayari viongozi wake wawakilishi wake wameshawasili hapa kwa ajili ya kufinalize baadhi ya vitu.
Masanza umekuja tayari babu.
Mkataba umeshasainiwa, kila kitu tayari. Kuna interest za kuweka sawa, anakuja Jumapili inshallah.
Sawa, tunakusubiri wewe na Victor Adebayo. Naomba kabisa hiyo exclusive interview. Na akiwa anatua pia unitaarifu.
Umepata?
Babu.
Umepata eh. Niambie Ali.
Babu, mtoto wa Kitanga unamtambulisha lini?
Mtoto nani?
Wa Kitanga.
Alafu Alidi, kwanza nilikupigia ndugu yangu nikupe pole. Unaendeleaje sasa?
Mwanangu da mguu.